إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa hii nilikuwa na hamu ya kuzungumzia ni kwa nini sisi tuna tabia ya kuikhtilafiana. Zamani mambo haya yalikuwepo, na je sasa yapo na mwisho wake ni lini? Kwa njia njema na njia ya usahali na njia ya kuwavuta watu katika uwahada, katika umoja, wakiwa wanajua karati zao, tofauti zao, na wakiwa wanatambua ni khulqia. Ilikuwa ni shabaha na kiu ya kuzungumza maudhui hii, lakini maalasafi shadid, kwa dharura zilizokuwepo sikuweza tena kuiandaa vyema, lakini insha Allahu taala siku tukipata tena fursa ya nafasi kama hizi nitakuja kuzungumzia maudhui hii, kwa sababu kidogo muda wa Ijumaa wa msikiti huu unatosheleza, tofauti na misikiti mingine ya mjini, kwa sababu harakati za kazi ni nyingi sana. Ama mada ambayo leo nitaizungumza ipo karibu, ni mada inasema wama huwa nikah. Inasema hivi, ni nini ndoa? Idha qila laka man nikah, ukiulizwa wewe mzee ambaye hivi sasa una miaka 40 na penginepo, una watoto, una wajukuu, una vitukuu, na mwingine ana kilembwe na kilembwe kize, shazeka ndani ya ndoa.
Tunataka utuambie ndoa ni kitu gani? Lakini kama huitambui ndoa, ulioaje wewe mpaka ukaingia ndani ya ndoa? Nini ni ndoa? Sasa kilma ndoa yajibu an tawaffuruha likulli muslimin wa muslima, inampasa kila Muislamu mume na mwanamke na hata asiokuwa Muislamu atambue ndoa ni kitu gani. Hebu tuiache hivyo inavyoitwa an-nikah, hebu tuje fi lughatu almahaliya, lughatu sawahiliya. Hebu tuitizame kwa lugha yetu sisi kama Waswahili. Maanake kuna baadhi ukitizama katika kamusi maneno mengi yana maana nyingi. Alotunga neno la mapenzi, basi fihi ibaratun, ndani yake ni sentensi iliyoandamana na silabi au herufi kadhaa na ina maana yake. Na hata ukija kwa Kizungu ukitizama love au kwa Kiarabu pia zina maana yake nyingi. Yaani usione neno limeundwa ukajua halina maana. Hata tizama ukisikia Rajabun, ulama sema hiya ibaratun an nutqin bi thalathata ahrufin. Ukisema Rajab ni herufi tatu, baina raa hiya rahmatullahi allati tanzulu fi shahr Rajab ila ibadillahi salihin. Wanatafsiri kila kitu, wanasema ukisikia Rajab ni rehema, herufi ya mwanzo, jim katikati jurmul insan, ba ya mwisho birrullah. Yani ni vitu vina maana yake. Anasema inna dina inda Allahi lislam, dini mbele ya Mungu ni Uislamu. Hilo neno dini lenyewe watu wa juhudi wakafasiri wakasema pia nao ni ibaratun, ni sentensi ina herufi tatu tu. Kuna dali ya mwanzo, maana yake silaha ya dini ni da'wati ila Allah, ni kuwaita watu, kuwaelekeza kwa Mwenyezi Mungu, minal makhluqati ila alkhaliq, watoke kuelekea viumbe wamwelekee Mungu. Na mitume wote ofisi yao ilikuwa ni Daawah. Kisha ukishafanya Daawah, katikati baada ya dali ile kuna herufi ya ye, yaqinun ala Allah, inakuja imani yakini katika moyo. Na Mtume asema ninachokuhofieni nyie sio wingi au uchache wa adadan wa udada, idadi ya vitu na idadi yenu, nyie mtakuwa wengi na Uislamu utakuwa mpana, lakini ninachokuhofieni dhuful yaqin. Kwa hiyo mtu akifanya Daawah itakuja ya ambayo itakuwa ni yaqini, na ikishakuja yakini, kwa sababu una daraja la ihsani, kila unachokifanya kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona Mungu. Herufi ya mwisho ni nuni, ulama anasema basi itakuwa ni nusra, sayati an-nasru min Allah wa fathun karib. Kwa hiyo kila kitu usione kinaenda tu. Sasa ndoa ni kitu gani? Wakasema ukisema ndoa hiya ibaratun an nutqin bi arba'a harufin, ni silabi nne za Kiswahili. Kuna N, kuna D, kuna O na kuna A. Wakasema N ya kwanza ndo hiyo ndoa yenyewe, na hiyo ndoa ina nguzo zake, ina shuruti zake, ina taratibu zake, ina sunna zake. Na hii ni maumbile Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, kwa sababu Nabii Allahi Musa alivyoulizwa, faman rabbukuma ya Musa, Mungu wenu hasa nyinyi ni nani we na Harun? Anaulizwa na Jazar Firaun, akasema Mungu wetu ni yule ambaye khalaqa kulla shay'in thumma a'ta kulla shay'in thumma hada, yule aloumba kila kitu kisha akakipa katalogi, akakipa instruction, akakipa muongozo. Hakuna kitu kisichokuwa na muongozo, hakuna kitu kisichokuwa na hidayati. Mdudu nzi atatamia wapi mayai yake, yataanguliwa lini? Ndege, kuku, ng'ombe pia atazaaje, atanyonyeshaje? Kila kitu Mungu kakipa instruction. Mara nyingine anasema kabisa, wa auha rabbuka ila nahli an takhidhi albuyut, Mwenyezi Mungu akampa instruction nyuki, Akampa wahai nyuki. Hata Adamu ambia ihbitu minha jamia, ondokeni peponi, mmefanya makosa makubwa. Fa imma yatiannakum minni huda, lakini ulimwenguni nitakupeni huda, instruction, irshadati, muongozo. Sasa ndoa yenyewe hii ina miko yake, ina miongozo yake. Ukinunua pengine gari utapewa miongozo. Ukitembea kilomita fulani ufanye service, angalia oil filter, angalia diesel filter. Bila kufanya muongozo huo, bila shaka chombo utaharibu. Kila kitu hidayati. Kwa hiyo ndoa ile uliokabidhiwa ina miongozo yake, unaifahamu? Eni ya mwanzo ndo ndoa, unajua miko yake ndoa. Sasa ikikosa miko yake, inakuja herufi ya pili inaitwa D, inaingia doa, inaingia kasoro, inaingia mapungufu. Alama ya mapungufu, mmeoana vizuri, future yenu tutakaa miaka yote, tutazikana, unizike nikuzike, lakini talaka zinaanza mapema ndani ya miezi miwili, miezi mitatu. Alama ya mapungufu ni kupigana hamlali. Alama ya mapungufu hamuelewani, na ile alama ya sakani ya ndoa kuto kuwepo. Kwa hiyo yoyote ambaye anapelekeshana pelekeshana na mwenza wake, ndoa yake imegongwa na herufi D, imeingia mapungufu makubwa sana. Na wala usijidanganye ndugu yangu kwamba huku kugombana gombana ndo kukuzana. Si kweli. Ndoa haziendi hivyo. Ndoa ni amani na utulivu na mapenzi makubwa. Allah anasema wa min bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liman liuli nuha la ayatin liuli nuha liqaumin yatafakkarun. Katika ishara za Mwenyezi Mungu, yani ukisikia aya ni alama, ni ishara, na aya ziko mbili. Kuna ayatun mar'iyatun na kuna ayatun maqru'atun. Kuna aya za kusomwa ziko 6669. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hizo ndo aya za kusomwa, hizi zinaitwa ayatun maqru'a. Lakini kuna aya zinaitwa ayatun mar'iyya, aya za kuona. Miongoni mwa aya za kuona ni Mwenyezi Mungu kumuumba mwanamke. Mwanamke ni aya ya Mwenyezi Mungu, na aya hii akaiwekea vitu vingi sana. Kuna baadhi ukivitizama tu usivibainishi kwa mwanamke, ulama asema yatika vitaminati. Kuna baadhi ya vitamini zinaingia kwa kasi katika mwili wako, kwa sababu unapata sakan kubwa kabisa. Wale walooa wakiingia katika bahari hiyo wataamini hizi ni aya za Mwenyezi Mungu, na analeta kwa hakika utulivu mkubwa. Hii dunia Mwenyezi Mungu alivyoiumba, ameiumba kwa sababu ya wanawake. Sorry, ameiumba kwa sababu ya wanaume, kwa sababu huko peponi alivyoiumba pepo akaweka neema zote, lakini akaonekana mzee Adam mutawahisha, bado kuna kitu kimepelea, hana raha. Kwa hiyo pepo haikupungua, haikupendeza mpaka Adamu akaletewa mtu wa mfano wake, lakini hafanani naye. Alipata utulivu. Na Mwenyezi Mungu ametuona tunasafa, tunakimbizana na maisha, kichwa kinapata moto, akamleta mwanamke akamwita Aya, kwa sababu almar'a hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu kwa mwanaume yoyote yule. Sasa nyinyi kwa nini hamuelewani? Alokuambia kila siku kugombana ndo kukuzana kwenyewe, kakuambia nani? Hiyo ni ndoa ya matatizo makubwa. Imam Malik alithubutu kusema baiti jannati wa man lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad ay makanan akhar, nyumba ndo pepo yangu, na sopata furaha nyumbani kwake hakuna pahala pengine pa kumpa utulivu na furaha. Kwa hiyo ikikosa miko inaingia herufi D, inapata doa, inapata mapungufu makubwa. Ikishaingia mapungufu, huwezi kukubali kuvumilia mapungufu. Kuna herufi nyingine mbele inakuja inaitwa herufi O. Hiyo inakuambia sasa, mzee umekosea, kaoe mwingine, huyu siye kabisa.
Na hata mwanamke mara nyingine anasema huyu alokuwa darweshi tu hajui huyu, hesabu zako zimeenda vibaya, kwa nini uliolewa na huyu? Nenda kaolewe na mwingine. Ndo pale unapoona nitakupa talaka yako, nitakuacha. Ndo pale unapoona unadaiwa talaka, naomba unipe talaka yangu, kama mwanaume kweli niache, niache hata sasa hivi, na ukiniacha leo, kesho mimi naolewa. Kilma cha talaka yahtazu arshu rahman, kinatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kila leo nyumba yako haina bakora isipokuwa talaka, niache niache. Ndani una mukhtalia, una mwanamke kila saa ataka kujengua kwako. Mnagombania nini nyinyi watoto? Mnagombania nini nyie vijana? Wazee wangu mshazeeka, talaka ya nini hivi sasa? Abghadhul halali inda Allahi talaqan, halali ambayo Mungu mwenyewe haipendi, anaichukia, wallahi ni talaka. Talaka si dhambi, wala talaka si sababu ya mtu kwenda motoni, na talaka inaweza ikawa neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Talaka bila sababu si dhambi. Ingekuwa ni dhambi, Nabii Allah Ibrahim asingemwamrisha mwanae Ismail akiambia talliqaha, mpe mke wako talaka. Lakini talaka ikiwa hakuna sababu za msingi, mmekosa semina, mmekosa timing ya ndoa, basi talaka ni kosa kubwa sana. Na hii talaka hii inachukiza kwa Mwenyezi Mungu, inachukiza mpaka mbele ya uso wa dunia, kwa sababu talaka ni jambo baya tabaan, inaondosha urafiki uliokuwepo, ushemeji uliokuwepo, ukaribu uliokuwepo, mara nyingine inaleta chuki. Lakini pia watoto pia hupungua maarifa yao kiakili, ulama wanasema pale wanapokosa malezi ya baba na mama kwa wakati mmoja. Wanawake wengi wanazunguka ni single mother, na wanasikitisha, wapo na wazazi wao nyumbani, wanauza vitumbua na vitoto viwili vitatu, hata kuvilisha hawezi. Watoto wanaishi kama machokora kwa sababu ya nini? Ya talaka. Msikiti wa Mtambani umependeza na juu na nyumba zingine. Unajua kwa nini? Kwa sababu chini una foundation madhubuti, msingi. Japo msingi huu hauli taizi, haujili rangi, haujaliwi, lakini msingi usingekuwa imara, jengo lote ili haliko imara. Ndoa nyingi msingi wake ni mbovu, ni bora tuambizane, baadaye matatizo yake ni makubwa sana. Kwa hiyo sasa herufi O itakwambia kaoe mwingine, utatoka utakwenda kuoa, au atatoka atakwenda kuolewa. Pengine sasa ukaingia pabaya zaidi kuliko pa mwanzo, au yeye akaingia pabaya zaidi mpaka anasema mimi tena kuolewa maisha yangu mimi siwezi kuolewa tena. Na hata kuna wanaume wengine anasema mimi na kuoa tena siwezi kuoa, kwa sababu ameshindwa kutambua kumbe wanawake wote dunia nzima ni baba mmoja na ni mama mmoja. Na hata wanaume wote dunia nzima biabin wa umm, wote wanatokamana na baba mmoja ambaye ni mzee Adam Abul Bashar, na wanatokana na mama mmoja Hawa Ummul Bashar. Kwa hiyo akienda kuoa kuna herufi ya mbele imekaa hivi inaitwa herufi A, maana yake ni mtu kuchoka. Sasa nishachoka, huyu mwanamke wa sita sasa nitaonekana nina ila. Tatizo lako ni nini? Ya reti wanandoa wangekaa chini wakasoma tabia ya ulimi na meno tu, basi ndoa zao zisingevunjika. Ulimi ni kiumbe laini, flexible, layinan ulimi, lakini unaishi na meno ambayo meno ni magumu, meno ni jabari mkubwa sana. Lakini ulimi ulichokifanya, kwanza kabisa ulimi una akhlaq na una tawila almada, unatizama mbali. Kabla ya kuishi na meno, umependa kujua sifa za meno, kujua sifa na tabia za meno. Ulimi ukatambua meno ni mkali asilia yake, meno ni mkorofi asilia yake. Lakini mimi ulimi khulqia, nilivyoumbwa na Mungu, siwezi kuishi bila ya meno.
Na hata meno hayawezi kuishi yakaepuka ulimi. Wewe huwezi kuishi ukamkosa mwanamke, na mwanamke hawezi kusurvive akimkosa mwanaume. Sasa ulimi ukasema, nikimsusa meno vyakula laini nitapata wapi? Ukasoma tabia za meno, ukawa unasafiri kwenda kuchukua vyakula vilivyopendwa na ulimi. Ukifika pale unapakua chakula, akimuona ulimi anarudi sehemu yake. Ulimi unasema kugombana na mtu ni kutaka. Ukimjua mtu yuko hivi, anakanyaga hapa, we kanyaga pale, basi unakuta ulimi kwa haraka haraka unaondoka. Mzee meno anakuja kukaa katika kiti chake. Ulimi ukiwa haukubali jambo hili, basi utagongwa na meno na utapata madhara. Lakini meno ana matatizo, mara nyingi naye anaingia katika periodi. Meno yeye ana siku zake, siku nyingine si zake. Yaani meno ni mfano wa mwanamke. Meno akiwa katika siku zake anakuwa mkorofi, anakuwa kisirani, anakuwa ule ubavu wake ndo unazidi kupinda, anatafuta shari kwa maksudi, anataka kuonesha ule ujana jike wake. Lakini mzee ulimi, kwa sababu ni rajulun kamil, ni mwanaume, siku zote ni zake, hakuna ambazo si siku zake, hakuna siku yupo kisirani, yuko sawa tu. Sasa siku akimuona huyu anaanza kwenda tofauti, anasema ni ule mzunguko ushamkuta. Unakuta sasa meno ukorofi wake mara nyingine unaufuata ulimi kwa ajili ya kuugonga. Ulimi unagongwa, na ulimi ukishagongwa na meno unazidi kukaa mbali, wala hauna nia ya kwenda kulipiza kisasi. Anajua moyo, meno ndo tabia zake hizi. Anakaa mbali, wanakaa kwa distance, miaka inakatika, wakilea na kupokea zawadi zao, inaonekana hakuna ugomvi, lakini asili ya meno ni mkorofi mkubwa sana. Tatizo la mwanaume, amejifananisha na mke, hakuijua afya ya mwanamke. Leo tuelezane khulqia, maumbile ni kitu gani? Kibarul ulama wanasema hivi, Mwenyezi Mungu ana sifa mbili, na sifa hizo mbili amemwekea mwanaume. Inna Allaha yagharu wa ghairatu llahi an yati almar'u ma harrama Allahu ilayhi. Mwenyezi Mungu tabia yake ana wivu sana. Mungu ana wivu, hasa ukiyafanya mambo kakukataza, basi Mwenyezi Mungu ana wivu. Na sifa hii pia mwanaume anayo, sifa ya wivu. Mwanaume ana wivu kweli kweli. Mwanaume akipita, kila akipita na kuona umekaa unazungumza na mke wake muda wote, hata hakusikii mnasema nini. Hata uwe umevaa shalali kama hii, hata uwe umeshika misbaha na tasbihi, lakini kile akienda akirudi anaona mnazungumza tu, hasikii. Mara utaona atasogea karibu, asikia ustadhi, salamu alaikum, vipi hali yako akhui? Niko hapa kama kuna kitu nataka tukusaidie. Hahitaji kukusaidia chochote, anajiintroduce huyu mke mumendo, mimi hata siko mbali, kwa sababu ya wivu alokuwa nao. Haya ni maumbile yetu. Sifa ya pili ya Mwenyezi Mungu katika sifa zake nyingi nzuri, Mwenyezi Mungu hapendi kushirikishwa na yoyote yule. Hapendi kushirikishwa. Akbarul kabair al-ishraku billah, na miongoni mwa dhambi kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu jalla jalal. Kwa hiyo ukimshirikisha Mwenyezi Mungu ukafa bila kutubia, Mwenyezi Mungu atakuadhibu tu. Na mwanamume ana sifa hiyo hiyo. Mwanamume hapendi kushirikishwa na mwingine katika hisia zake. Na ndio maana wanaume wengi kila mmoja akitaka kuoa anamtaka mwanaume mwari. Hakuna mwanaume anayependa kula mifupa ya mwenzi wake. Ndio maana ana imani yule anayeoa mjane, anayeoa mwanamke alioachwa akachukua na wale watoto, huyu ana ujira mkubwa, kwa sababu kila mwanaume hata inshallah kheri asiwe mtulivu, awe muhuni hasa, lakini ataka kuoa anaanza kuuliza vipi, lakini maalim, ile nyumba umetulia, we mwenyewe umetulia? Hajatulia. Lakini hakuna anayesema mimi bwana sijatulia, nitafutieni mwanamke asotulia, bali anatafuta mwanamke mzuri zaidi, kwa Kwa sababu mwanaume maumbile yake hapendi mwanamke ambaye ametumiwa na mwingine. Pia nasaha hii waendee wale wanawake wanaodai talaka kwa nguvu, niache nitaolewa tena. Inawezekana ukatoka kwa mumeo usiolewe. So mwanaume akisikia tu utasikia kishawahi kuolewa, kumbe kashaolewa bwana, na tena ana watoto wangapi? Kumbe ashakuwa na watoto bwana. Tena mwingine anasema mimi ndo ndoa yangu ya kwanza, mimi nitaoaje mtu? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Sayyida Khadija. Sasa kuna fadhila kuwafadhili wajane vile vile. Sasa mwanaume hapendi kushirikishwa. Kwa bahati mbaya akisalitiwa mwanaume, wanasema hivi, mwanaume ni mgumu sana kusamehe, mgumu kweli kweli kusamehe, ila ni mwepesi sana kusahau. Mwanamume akimkuta mke wake akiwa anamsaliti, ni vigumu kweli kweli, hata awe na imani kiasi gani kusema nimemsamehe. Tena akisema basi nimeachia mbali, tuseme yamekwisha, tena itakuwa kiroja mtaani, eti yule bwana kamfumania mke wake na kasema hivi hivi ameisha. Utasikia huyo bwana ni mzima au amerogwa? Ina maana mwanaume ni mgumu, lakini mashaallah ni mwepesi kusahau. Akishasahau ashayaachia mbali. Anaweza akacheka na mtu ambaye zamani alileta hatari kwa mke wake, lakini tayari yashakwisha na wanafanya kazi, ndio maumbile yao. Lakini maumbile ya mwanamke, mwanamke ni mwepesi sana kusamehe. Unamkosea, mara nyingine anakufumania, mara nyingine unachupa mipaka, unampiga vibaya mpaka unamvimbisha. Mwanamke huyu kazi yake kupigwa, unampa kisago, lakini baadaye basi yaishe mke wangu. Tena mara nyingine humuombi radhi, lakini unakuta kathara alafu, anasamehe, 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 anasamehe sana, lakini ni mgumu sana kusahau mwanamke. Mwanamke maji yake ya uzazi ni ya njano, yapo karibu na kifua chake ni mepesi, akilihifadhi jambo halitoki. Kwa hiyo wanawake wengi wamebeba kero nyingi, mgumu sana kusahau, mwepesi kusamehe. Lakini siku mwanamke akichoka akisema basi tena, hata ambiwe nini, lazima awe adui, hawezi tena kukusamehe. Kwa hiyo kama una bahati, kuna baadhi ya wanawake ameolewa na mwanaume, pengine yule mwanaume ana sifa za kidini, sifa za kiusomi, sifa za kibusara, basi mwanamke yule anamwamini mume wake kupitiliza, tena anampenda mpaka anasema ninavyomwamini mume wangu. Hata ambiwe hivi sasa mume wako yupo guest house anafanya machafu, hakubali. Lakini ukimtendea visa ukamjeruhi nafsi yake, baadaye mwanamke akiamua hakusamehe tena, hakupi udhuru, anakuwa na wewe hakuamini maisha. Yuko mwanamke mmoja anasema, mimi mume wangu zamani nilikuwa nikimwamini kwa kila kitu, alinionyesha ulimwengu, lakini sasa siwezi kumwamini. Hata akiniambia mke wangu kumepambazuka, simwamini mpaka nichotoe shingo nje niangalie jua limepambazuka. Huaminiwi tena, na utakuwa umepoteza bahati moja kubwa sana. Kwa hiyo mwanamke ni mwepesi sana kusamehe, lakini ni mgumu sana kusahau. Position hii ndoa yako ibakie salama. Nukta ya mwanzo, jitahidi usiwe na visa vya kulimbikiza katika nafsi ya mke wako, ili iwe nafsi ya mke wako ni nafsi njema. Wanasema jitahidi mke wako kwako wewe usiwe mumewe tu, isipokuwa uwe mume rafiki, na hata naye asiwe mke tu, bali naye awe mke rafiki. Mke wako wewe ni mke rafiki. Je, wewe kwa mke wako wewe ni mume rafiki au ni mume tu mnaishi mnasubiri kufa siku ziishe? Yuko mke rafiki, yuko mume rafiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa wake zake wote alikuwa mume rafiki. Ficha jambo lako hata moja. Na miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wawe wawazi baina yao ni wanandoa. Wanasema ukiona wanandoa wanafichana baadhi ya mambo, ujue ule urafiki wao umeshakatika zamani. Inawezekana binti akawa hajatulia, anakwenda shuleni, kwa bahati mbaya akashika mimba, akasema darasa la saba hii ndio nishashika mimba, itakuwaje? Hawezi kwenda kumweleza mama yake mzazi, kwa sababu yule ni mama yake tu, lakini si mama rafiki.
Hawezi kwenda kumweleza dadake, atakwenda kumsemea, atamtafuta yule shoga yake, atamtafuta yule rafiki yake, atamfuata, atamwambia kila kitu. Mwenzio ni shanasa hivi, mimi nina ujauzito. Una ujauzito? Naam. Na nani? Na kijana fulani fulani fulani. Ah, mambo makubwa, unanisaidiaje? Kwa sababu ni rafiki yake, kamueleza kila kitu na anamfichia siri, na hata siku likibumbuluka yule rafiki anaekti kama hajai kusikia, ah, kumekuwaje, lakini anajua kila kitu. Kwa nini kamwambia? Kwa sababu ni rafiki yake. Leo mke wako wewe anaweza kuona hata kama una alama katika mwili wako, chochote katika mwili wako anakijua 24 saa, 24 hours, ajua mume wangu yuko hivi, leo yuko hivi. Hata mama yako hajapata fursa ya kuona vitu hivyo, yeye anajua, lakini hawezi kujua japo tarakimu nne, zile namba za siri za muamala wa benki, mke wako hajui maskini. Ile Tigo Pesa uliokuwa nayo mke wako hajui. Huyu hujamfanya ni mrithi wako, wala hukumfanya kuwa mke rafiki. Sasa jitahidi sana uwe muwazi wa maisha yako. Tambua mke wako ni rafiki yako, lakini si rafiki tu, ni mrithi wako. Na dhulma miongoni mwa dhulma ambazo tunazifanya leo, hata tukiondoka ulimwenguni unakuta wake zetu hawana haki ya mirathi, hufukuzwa kwa sababu wewe hukumkaribisha karibu katika maisha yako. Umejenga nyumba, una kiwanja, wanajua madalali peke yao na ndugu zako, lakini watoto wako hawajui. Lakini una hatari brother, inawezekana kabisa watoto wako wakakosa mirathi. Yuko mtu mmoja alipata ajali, akawa ndo roho yake ipo katika sakarati, anamwita mke wake mpenzi, yuko hospitalini, ambia sasa mimi naelekea ila rafiqil a'la, roho inanitoka mpenzi wangu, lakini nimekuachieni milioni 100, naomba usomeshe watoto na wewe mwenyewe tafuta hata biashara, mimi ndo nakufa. Hiyo milioni 100 utaenda kuchukua pale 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 mpaka roho ikamtoka. Watu wakazika, wakalia, wakakaa matanga. Umeachiwa nini na mumeo? Asema nimeachiwa milioni 100. Watu wasema mashallah, mmeachwa vizuri, tasomesha watoto, nitakuza watoto na mimi nitakalia eda. Ziko wapi milioni 100 bibie? Asema ziko pale. Wapi? Pale. Wapi? Pale. Wapi? Wallahi dunia ya leo mbaya. Pengine yuko dada yako akuzaliwa naye tumbo moja, anajua zilipo, hasemi. Mara ngapi watu wanadhulumiwa na ndugu? Unakuta wake zako, watoto wako wanakufa maskini, na we ni tajiri mkubwa, una viwanja Mbagala, una maduka, una mafremu, lakini ulimficha mke wako, so hakuwa mke rafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia mpaka katika nyoyo ya Saida Aisha, akaambia ukifurahi mimi nakujua, na hata ukiwa na huzuni nakujua. Na Mtume alikuwa akiweka mambo yake wazi kwa ahli zake wote. Leo mimi na wewe wake zetu, hata kama umeongeza mke wa pili, hajui mke wako. Kwa hiyo ili ndoa idumu iwe nzuri, tafuta ndani ya ndoa, usiwe mume tu, uwe mume rafiki kwa mke wako. Ili urafiki uje, tunafanyaje sasa? Wanasema alamanatu izza. Mtume anasema kuaminiwa ni heshima. Tuwe na katabia ka kuaminiana. Mpe mke wako distance, mheshimu. Sema mke wangu kavaa ushungi, mke wangu kavaa gloves, mke wangu kavaa soksi, mke wangu anavaa nikabu, mke wangu yuko ndani ya jilbabu umbrella, mke wangu ni muslima, mke wangu ni muumina, mke wangu si mnyama, mke wangu ni Muislamu, mke wangu ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa sifa za kuoa mke, awe pia na sifa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu mke uwe na wivu naye, na Mwenyezi Mungu anampenda mume mwenye wivu, lakini akasema Mtume, bighairi mutaaddida, usije ukavuka mpaka. Wanaume wengi na ustadhi waliokuwa nao na ualimu waliokuwa nao na umahiri waliokuwa nao, hili limewashinda. Wana wivu ambao huu wivu katika sheria hautakiwi. Ukizidisha wivu, ndoa inakuwa ina migogoro.
Mara nyingine kuna pahala itakiwa uumie, kwa sababu usubirie watoto kwa rehema wakuwe. Ndoa yenu iwe na furaha. Ndoa ni timing, kwamba punguza wivu. Yani kuna mtu mke wake hata akienda Ijumaa akili zake anaenda zini, mke wake akitoka ugomvi, hasa wale wanawake wanaokwenda kufanya kazi. Tambua mke wako ni shurafaa, si kwamba kila akienda tu mwanamke huyu muoneshe ninakuamini. Hata we mwenyewe miongoni mwa kero zinazokusumbua na ugomvi mkubwa, ukirudi mke wako anakwambia mimi naona ushao wa mke mwingine, mimi naona ulipoenda hata sikuelewi. Mwambie mke wangu, hauoni kofia hii, hauoni kiremba hichi, mbona mimi nimetoka katika khutbatul Juma, mbona mimi ni Muislamu? Ambia huna lolote, mimi naona ushansaliti. Na kuna baadhi ya wanawake wana mambo makubwa, anaihaki simu ya mume wake, ikiingia simu tu keshajua. Mara nyingine anakukodishia bodaboda, ukitoka asubuhi na gari yako unakuta bodaboda anakufuata nyuma, ukipunguza mwendo naye anapunguza, we hata huelewi. Ukiingia pahala unaona mbona kima inanifuatilia hii bodaboda, kumbe anakula mshahara, zile hela zako za chakula unazoziacha anapewa pasenti na mke wake pale. Ukisimama pahala kwa muda mrefu ukaingia, simu inapigwa nyumbani, nimemwona mzee kafika hapa Kinondoni, hata sielewi elewi. Mwanamke presha, anatoka mbio mbio kweli kweli, kuna nini huko? Tayari anahisi. Usiwe na fikra za kufumaniwa. Mtume anasema hivi, dhannul mu'minina khaira, waumini siku zote wadhaniwe mazuri, kwa sababu utaharibu ukipitiliza huu wivu huu. Hata kuna wanaume wengine anakosa heshima mpaka kwa mashehe, anakosa heshima mpaka kwa babake mzazi, anamtuhumu mke wake, mimi naona unajipendekeza kwa mzee, we hata huna adabu hata kidogo. Babako amfanyie nini mke wako? Na wapo wanaume tabia hiyo. Akirudi mwanamke, stop, usiingie ndani, subiri, na ninaomba usioge, ukioga ndo talaka yako. Mme wangu nina jasho nikaoge, ambia twende kwanza nikachunguze ulikotoka. Unachunguza nini wewe? Huyu mwanamke hawezi kukupenda, hawezi kukupenda. Buni alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa juu ya usafi. Mtu mmoja anamwambia mke wake, mimi nasafiri miezi 6, naenda kidogo nje, mpaka nitakaporudi naomba usinyoe, kwa sababu ukinyoa itakuwa vigumu kugundua, lakini usiponyoa nitajua tu. Sasa nitaishije mazingira haya? Hivi unajua mazingira ya kutokuaminiana si mazingira ya Kiislamu? Unalijua hili? Amerika walitengeneza vitu ambavyo mwanamama akiwekwa huko inaonesha alama mara ya mwisho lini kukutana na ahli yake. Kwa hiyo mtu anakwenda zake kazini, kisha akirudi wanasalimiana, aniambie umeshindaje, salama, haya basi ni. Kwa hiyo jambo muhimu, uweke distance ya kuaminiana. Mambo mawili ya kumalizia, ndugu zangu wa Kiislamu, ili ndoa zetu zidumu. Ni vizuri we baba wewe ukatambua udhaifu wa mke wako ili upate kumstiri. Hakuna alokamilika. Mke wangu ana udhaifu huu, mke wangu haiwezi nyumba, mke wangu hawezi kupika vizuri, mke wangu hawezi kuzungumza Kizungu. Sasa haya mambo ukishayajua unamstiri, siwe matangazo. Mke wangu mi wa kijijini hajui kupika, hajui usafi, hajui kuvaa. Akitambua unayajua mapungufu yake, unamstiri kwamba we ni setimira yake na unamrekebisha kidogo kidogo, mke wangu fanya hivi, utakuwa sawa na watu. Yuko rafiki yangu mmoja alimchukua mke wake akagundua upungufu wake, kaishia darasa la 7. Akaambia, mke wangu, ndugu zangu wote nimekuficha, wanajua wewe ni educated, umesoma, una masters, una PhD, nimekustiri, lakini naomba nikusomeshe kwa siri, huu udhaifu ukuondoke. Sa ukoo wetu sisi ni wakisomi, watakudharau. Ametambua udhaifu na ndoa ikawa ina mahaba, kwa sababu anataka nifanane na yeye. Mke pia atambue na wewe udhaifu wako, apate kukusaidia. Lakini kutambua udhaifu ni jambo dogo, bora utambue udhaifu wake, lakini kubwa zaidi, tambua sasa na wewe mapungufu yako. Mapungufu ni kitu ambacho mara nyingine ni ulemavu na kinatabu kuondoka.
Udhaifu si mtu hajasoma, akisomeshwa kishakuwa sawa, lakini kuna jambo linaitwa mapungufu. Naomba nifunge hutuba ya leo kwa jambo hili. Watu wengi, usihangaike kutoa kibanzi kilichokuwa katika jicho la mwenzio. Kwanza toa boriti iliyojaa katika jicho lako. Sayyidina Ali kana yukallibu kaffahu wa yukhatibu nafsa. Ukisoma katika Al-Athar fi sifati sahabati al-kiram utakuta na ubeti huu unasema, Sayyidina Ali tabia yake akisimama mbele za watu, yukallibu kafahu wa yukhatibu nafsa, akijisema, akijitoa kasoro, akigeuza viganja, anajiambia Ali, Ali wewe, Ali wewe, anatizama mapungufu yake. Mimi na we ndoa hazidumu. Unaona mapungufu ya mwenzio, mapungufu yako huyaoni. Ukijua mapungufu yako wewe, itakuwa rahisi yule mwenzio hata kukustahimilia katika mapungufu yako. Pengine anaweza akawa mtoto wa kike ana mapungufu mengi, baadhi ya pahala harufu zinamtoka, uchafu unamtoka, kinywa chake kinatoa harufu. Haya ni mapungufu makubwa. Ulimuona hijabu zake, lakini mambo ya ndani ni mambo mengine. Unadondokea, unakuta kumbe si mtu sahihi kwangu. Lakini akitambua mapungufu yake, moyo wako hautokufa, hatokukabili mpaka ajiandae, mpaka ajiweke sawa. Kuna baadhi ya wanawake hata asipojiandaa, yeye ni tahira, Mwenyezi Mungu keshamwandaa, ni msafi muda wote. Hii ni neema kubwa. Lakini kuna mwingine maradhi yamemchukua, ana mapungufu haya. Sasa kuna baadhi ya wanaume wanakosa utulivu, anachukia kumiti na mke wake, kumsogelea mke wake, anafungua mlango wa uzinzi. Wewe umeoa mwezi ujao, hivi sasa unaanza kuzini. Anasema mke wangu wa ndoa angekuwa kama yule mcharupu, kama yule ninayechepuka naye, ingekuwa neema kubwa. Sema unachokitaka hakiwi. Sababu kubwa, hakutambua mapungufu yake. Na wewe baba pia tambua mapungufu yako. Mimi ni mwanaume lakini nina kikwapa, nina jasho kali. Usimkabili mkeo, atakuchoka. Na mwanamke akikuchoka anakuchoka vibaya sana. Siku nyingine tutakuja kuelezea na makamilifu pia. Mambo gani mke wako akikuona anapenda upate kuyazidisha. Ni lazima tuwe na kasemi na kadogo kwa ajili ya ndoa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azilee ndoa zetu, ajalie zidumu na ajalie kila mmoja ajitambue kuhusiana na ndoa yake. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجروا، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جميع القراء استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.